Wanakataa ujumbe kutoka kwa Mola wao. Wale wapinzani wanaopinga kila kitu wameandaliwa moto. Kwa hiyo hebu jioneeni huruma, ogopeni moto. Dhakara taala huna, hapa Allah anataja baada adillati tauhidi, baada ya kuweka dalili za kuwa yeye yuko peke yake kwenye aya tulizosoma jana. Ni dalili zinazoonyesha Allah ni mmoja, yuko peke yake. Baada ya kutuwekea dalili za kuonyesha kuwa yeye ni mmoja, anastahiki apwekeshwe peke yake. Dhakara alhujjata ala nubuwa. Aya hizi zinazofuata Allah anaweka hoja, anataja hoja ya kuthibitisha utume wa huyu mtumwa wake aliyemtuma. Anathibitisha kamtuma yeye kweli, hata kama nyinyi mnapinga, lakini yeye ndo anajua kamtuma kwenu. Wa aqama alburhan, alafu Allah akaweka hoja ala ijazi alqur'ani, juu ya kushinda kwa hii Qur'ani, kwamba Qur'ani ni kitabu, Qur'ani ni maneno yaliyo juu ya vitabu vyote na maneno yote mnayotumia. Qur'ani iko juu. Akaweka hoja ya kuthibitisha Qur'ani iko juu, ijapokuwa imeandikwa kwa maneno ya harufu zile zile za lugha ya Kiarabu, lakini yeye katumia herufi zile zile kama tulivyosoma mwanzo wa sura Alif Lam Mim. Asema harufu ndo hizi hizi ambazo nyinyi mnaandikia, nyinyi mnaongea, lugha yenu imefumika kwa herufi hizi hizi. Mimi nimesema maneno ambayo nyinyi hamwezi kuyaleta mfano wake. Hiyo ni hoja kuthibitisha maneno haya si ya huyu mnayemkanusha mkasema si mtume, kazua haya maneno kabuni mwenyewe. Kuna watu wanamfundisha na maneno mengi yamesemwa. Sasa Allah ameweka hoja kwa watu wenye akili waizingatie hiyo hoja, akawaonyesha dalili ya kuonyesha Qur'ani si maneno ya kiumbe, si maneno ya Muhammad, wala hajafundishwa Muhammad na mtu kama yeye. Faqala, Allah akasema hivi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na ikiwa nyinyi watu mna mashaka juu ya haya maneno tuliyomteremshia mja wetu, mnasema si maneno ya Mungu, ni maneno yake, kazua, katunga, kasaidiwa, kafundishwa, katungiwa, yanasemwa au yamesemwa mengi na yanaendelea kusemwa. Sasa Allah anasema hivi, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa nyinyi muna mashaka juu ya hiki tulichomteremshia mja wetu, kwamba hiki hakitoki kwa Mungu kweli kama anavyodai, lakini ni maneno ya viumbe. Kama mna mashaka na ukweli wa haya maneno tuliyomteremshia mja wetu, fa'tu bisuratin min mithlihi, basi na nyinyi leteni angalau sura moja. Fa'tu bisuratin, leteni sura moja tu, min mithlihi, itakayofanana na Qur'ani. Sura fupi kabisa katika Qur'ani na aya tatu, kama idha jaa, inna a'tainaka, wal asri. Fupi kabisa. Sasa na nyinyi basi tafuteni wataalamu wenu, mkusanyike, mulete angalau sura kama hiyo moja yenye aya fupi, maneno machache sana, lakini yafanane na Qur'ani, yafanane kwa balagha, kwa fasaha, kuwa yako kweli, hakuna anayeweza akayatia makosa. Kama ilivyo Qur'ani, hakuna mtu anayeweza kuitia makosa, imenyoka tu. Na siku zote ikisomwa ina ladha nzuri, ina mvuto. Kila ukiikariri unapata maana mpya, haichoshi. Vitabu vingine vinachosha, hata vinavyosifiwa vizuri sana, ukishakirudia mara mbili, tatu, nne, tano, anasema kinaboa tena, unakuwa huna haja nacho, hakina hamu, kishakikariri sana. Lakini Qur'ani haiko hivyo.
Qur'ani unaweza ukaisoma au ukaisikia inasomwa au ukaisikia inatafsiriwa tafsiri yake, ukasema hii aya kama imeshuka leo hivi, yani inakubaliana na mazingira. Kila dunia ikienda, Qur'ani inakop na mazingira. Sasa na nyinyi leteni basi maneno yenye uwezo kama huu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka juu ya ukweli wa hichi tulichomteremshia mja wetu, fa'tu bisuratin min mithlihi, na nyinyi basi leteni sura moja tu, angalau sura moja iliyo kama mfano wa Qur'ani. Nyinyi wenyewe mnaopinga, wad'u shuhadaakum min dunillahi, iteni alikeni na wasaidizi wenu, wataalamu mnaowafahamu wa kibinadamu na wa kijini, waiteni mkusanyike pamoja, mulete maneno yafanane na Qur'ani. In kuntum sadiqin, kama madai yenu mnayodai ni ya kweli, basi shindaneni nayo haya maneno. Yani wa idha kuntum ayuha nnasu fi shakkin wartiyabin, enyi watu kwa ujumla wenu, mnaoamini, mnaokataa, mnao nyuso mbili, kama ndo mna mashaka, munatia mkitoa, min sidqi hadha alqur'ani, kuhusu ukweli wa hii Qur'ani. Sema hatuamini kama haya maneno yanatoka kwa Mungu kweli. Hivyo kweli Allah na uwezo wake wote tunavyomfahamu sisi, ndo amchague huyu yatima wa Abdul Muttalib, mtu ambaye masikini hana mali, mtu ambaye hakusoma, hatujui kasoma wapi. Huyu ndo kweli Allah asione yoyote katika sisi wakubwa hapa, watu maarufu, asimuone wa kumpa heshima hii akampe huyu. Sasa wanamtizama mtu kwa muonekano wake, alafu wanasema huyu anajipakazia kuwa yeye ndo kafadhilishwa, kapendwa na Mungu, katukuzwa na Mungu. Si kweli Mungu amchague huyu ampe hadhi hii miongoni mwetu, wakati mbona wakubwa watu maarufu wapo wengi tu. Kwa nini wasipewe wao ujumbe wa Mungu wakausimamia, akapewe huyu? Sasa huyu ni muongo, huyu ni mzushi, huyu ni mtu anayependa kujikweza, huyu. Sasa watu huwa wanatazama na nyusoni, mtu anamtazama mtu mwenzake, ndo anapoleta ule ushindani, akaona mwenyewe rohoni mwake asema mimi sishindani na Mungu, najua Mungu yupo, nachokataa huyu kuwa kweli ndo katumwa na Mungu, simtambui kama mtume wa Mungu. Wakati huyo Mungu yeye ndo anawathibitishia, nimemtuma mimi huyu, na uthibitisho angalieni hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa watu tunaangaliana nyusoni tukadharauliana. Sasa wewe ukishamdharau mwenzako, basi unahisi hata na huyo Mungu kamdharau pia, kwa sababu wewe utakuwa umejiweka katika nafasi kubwa kabisa. Nafasi anayeidai huyu mwenzako unamkanushia, unamuondoshea, nasema hastahiki kwa vipimo vyako wewe. Sasa Allah kawaambia watu wote kwa mgawanyiko wao, makundi yote yaliyotajwa huko nyuma, wa idha kuntum ayuha nnasu fi shakkin wartiyabi, itakapokuwa nyinyi watu nyote kwa ujumla wenu mko katika shaka na kigugumizi, mnatia mkatoa, hivi ni kweli si kweli, ndo katumwa huyo au anatudanganya? Mna mashaka min sidqi hadha alqur'ani, mna mashaka juu ya ukweli wa hii Qur'ani anayokusomeeni huyu mtume wetu. Almujizi fi bayanihi wa tashri'ihi wa nadhmihi, Qur'ani iko juu, imeshinda vitabu vingine vyote kuhusu bayani, ule ufasaha wa ufafanuzi wake, yani imefafanua vizuri mambo. Tashri'ihi, mna mashaka kwenye sharia zilizoletwa kwenye hii Qur'ani ambazo zinafaa na ni nzuri zaidi kuliko zozote za kuhukumiana wanadamu kwenye mambo yao.
Wa nazmihi, na mpangiko wa maneno yake, vile ilivyopangiliwa Qur'ani. Hakuna kitabu chochote kinachofanana na Qur'ani kwa mpangilio mzuri, siyaki ya maneno yake. Kama haya mna mashaka nayo bado hamjaamini kuwa huyu kapewa haya, huyu katumwa akuleteni. Kama mna mashaka juu ya hii Qur'ani anayokusomeeni, alladhi, Qur'ani ambayo anzalnahu ala abdina wa rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumeiteremsha sisi kumteremshia huyu mjumbe wetu mtumwa wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumemtuma yeye ni mtumwa au mtume, mjumbe, afikishe ujumbe wetu kwenu. Ila kama mna mashaka na huo ujumbe anaokufikishieni ambao ni Qur'ani, fa'atu bisuratin min mithlihi, basi na nyinyi leteni sura moja mfano wa Qur'ani. Waqalu asatirul awwalin. Katika jumla ya maneno walioyasema Makureishi wenye kuabudu masanamu upande wa Qur'ani, wamesema hii Qur'ani ni maandiko ya watu wa zamani wa mwanzo waliopita. Watu wa dini waliofuata dini huko zamani walikuwa wanaambiana maneno kama haya: kiyama, hisabu, dhambi, thawabu, pepo, moto. Kwa hiyo wakiyasikiliza maneno anayoyasema Muhammad, qalu asatirul awwalin, wakasema haya ni maneno ambayo yanatokana na athari ya maandiko ya vitabu vya watu wa zamani. Iktatabaha, anachokifanya huyu jamaa anayakusanya haya maneno kwa wataalamu wanayoyajua masomo ya vitabu vilivyopita. Yeye huwa anaomba kwa watu wa vitabu hivyo wamuandikie, kwa hiyo anaandikisha maneno kama haya. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kwa hiyo anasomewa maneno, maandiko ya vitabu asubuhi na jioni, alafu akishayapata kwa werevu wake alionao na ule ujuzi wa kuhifadhi, ndo anayakariri kuwasomea watu, anadai yeye mtume. Walikuwa wana mashaka naye kama ni tapeli hivi. Kwa kutaka umaarufu, basi huenda kwa watu waliosoma vitabu vya zamani, akawatuma kazi wamuandikie baadhi ya nukuu za vitabu hivyo, alafu na yeye akatengeneza mada zake akawa anahubiri kwa watu. Katika jumla ya maneno waliokuwa wanayasema ni kwamba haya maneno ni athari ya vitabu vilivyopita, lakini huyu jamaa huyu mjanja sana, anayaandikisha maneno haya halafu anahubiri kwa watu apate kujikweza, watu wamuone mtukufu sana, katumwa na Mungu, apate heshima na taa kwa watu. Wakampinga, kama tulivyosoma huko nyuma kwamba mtume anaitwa annabiyul ummi, ni mtume asiyejua kusoma na kuandika, na kaandaliwa hivyo kwa makusudi. Atakapokuja kupewa kazi atakayopewa kwa mazingira ya zama anazokuja yeye, mazingira ambayo kuna wasomi wengi duniani, itoshe hii kuwa hoja kwamba haya maneno katumwa sio yake. Lakini pia watu wametunga na wao wakazusha, sema haya anayaandikisha, anatafuta msaada kwa watu wanaojua vitabu vya zamani, halafu yeye anawahubiria watu asubuhi na jioni. Sasa kama mtu ambaye hajui kusoma, haijulikani shule aliyokwenda wala mwalimu wake hajulikani. Kama mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika kaweza kutunga maneno kama haya yaliyonyooka kabisa, hayaishi hadhi, ukweli mtupu unayoongelewa humo, uadilifu mtupu sheria zake. Kama huyu ambaye hakusoma kaweza kuleta maneno kama haya yaliyopangika, nyinyi mliosoma ina maana mna uwezo zaidi wa kuleta. Kama mtu ambaye hakusoma, hakuenda shule, kafanya kitu kizuri kitaalamu kama hivi, basi nyinyi mlioenda shule mnaweza zaidi, leteni basi na nyinyi. Mmefahamu hiyo hoja? Huyu hajui kusoma, hajui kuandika, lakini anakuleteni kitu kimenyoka na mnashindwa kukitia makosa.
Kitabaki kimenyoka hivyo hivyo. Kama huyu ambaye hakusoma kaweza kuleta kitu kama hichi, fa'tu bisuratin min mithlihi, na nyinyi wasomi hebu kusanyikeni. Yeye mmoja tu peke yake kaweza, basi nyinyi wengi kwa wingi wenu leteni, kusanyikeni, mpange, mlete kitu ambacho kitashindana na hichi anachokusomeeni yeye. Fa'tu bisuratin min mithlihi, leteni angalau sura moja tu iliyo na uwezo sawa na Qur'ani. Yani fa'tu bisuratin wahidatin min mithli hadha alqur'ani, na nyinyi wasomi leteni angalau sura moja tu itakayokuwa na mfano wa hii Qur'ani, fil balagha, katika balagha, wal fasaha, na jinsi ilivyokuwa iko wazi, iko inaongea mambo kwa ufasaha, wal bayani, na inafafanua kwa kina kila kinachosimuliwa. Yeye kaweza ambaye hakusoma, nyinyi wasomi mliosoma mtaweza, leteni basi mfano wake. Challenge. Allah anawataka watu wasomi wa zama hizi na wao wasiwe wanakanusha tu, wanatukana tu, wanapinga tu, waangalie vitu kwa hoja, wachunguze kwa kina, alafu ndo waseme wanayoyasema. Leteni mfano wa Qur'ani, sura moja tu. Wad'u shuhadaakum min dunillahi, na muwaite hao mashahidi wenu, yani watakaokuwa na uwezekano wa kuhudhuria kwenye kufanya kazi hii. Waiteni kila mtakaoweza kuwaita na wakakubali wito wenu, washiriki katika kazi hii. Shuhada bimaana wawe present, muwaite na waje wakubali kufanya hiyo kazi. Min dunillahi, wengine wote mnaowajua nyinyi katika viumbe hapa chini ya mbingu, waiteni mshirikiane, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema huyu kamtuma yeye na hichi kampa anachokwambieni. Sasa yeye na Mola wake wawekeni upande mmoja, nyinyi na wataalamu wenu dunia nzima, wanadamu na majini, mkae upande wa pili, muendeshe hii competition, mashindano haya, mshindane na hichi anachokisema huyu mtu mmoja ambaye hakusoma. Yeye hakusoma kaweza kuleta hichi, basi mshindeni. Watu wanapoongea huwa wanashindana kwa hoja. Hatupigani hapa kwamba kunahitajika ujuzi wa mapigano. Hapa ni maongezi. Kwa hiyo waitwe watu wafani, wataalamu wa lugha, wakae kitako, watunge sura moja ambayo inaweza ikashindana au ikafanana au ikalingana na sura yoyote ya Qur'ani, ili ithibitike kwamba kweli haya maneno katunga huyu jamaa, na kwa sababu katunga na uwezo wake mdogo, tumemletea wenye uwezo zaidi kuliko yeye, wameleta kitu bora kuliko chake. Wad'u man istata'tum min dunillahi au wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, waiteni watakaohudhuria katika hili mnalowaitia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wad'u a'wanakum wa ansarakum, waiteni wasaidizi wenu watakaokuja kutoa ushirikiano kumuumbua huyu mjumbe wa Mungu, na muthibitishe kwamba anachokisema ni uzushi. Waiteni hao wasaidizi wenu, alladhina yusaidunakum, ambao watashiriki kukusaidieni, ala muaradhati alqur'ani, katika kuishinda hii Qur'ani, washindane na hii Qur'ani, ghairullahi subhanahu wa ta'ala. Lakini mtakaowaita Allah asiwemo, msitake msaada kwa Allah, takeni msaada kwa wataalamu wote, asiwemo Allah tu. Allah ndo yuko na huyu mjumbe wake. Kwa hiyo kuna timu mbili hizo. Kama mnafanya ushindani, mnaendesha dialogue, mnafanya mnachofanya, upande mmoja ni Allah na mjumbe wake, upande mmoja itaneni nyote mtakaoitana, mulete kitu mfano wa hichi.
Walmuradu, na makusudio yake maneno haya, istainu biman shi'tum ghaira Allah, istainu biman shi'tum ghairuhu ta'ala, takeni msaada kwa kila mnayetaka akusaidieni katika viumbe waliopo hapa ulimwenguni asiyekuwa Allah. Shirikianeni na kila mtakayeweza kushirikiana naye hapa duniani asiyekuwa Allah. Katika suratu Al-Isra Allah amesema, wala in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Wallahi, kama wataitana duniani hapa juu ya ardhi wataalamu wa kibinadamu na wataalamu wa kijini, maana wako watu na majini wanaamiliana, wanatumana. Wanadamu wanawatuma kazi zao majini, na majini nao wako wanawatuma kazi zao wanadamu, wanasaidiana kwenye mengi. Sasa kama watakusanyika hawa watu, viumbe wenye kusaidiana hawa, wataalamu wa kila fani, wa kibinadamu, wa kijini, na hawa ndo thakalaini, hawa ndo viumbe wawili walioletwa duniani kwa ajili ya mtihani, na hawa binadamu na majini ndio walioandaliwa siku ya hisabu na malipo, na pepo na moto vipo kwa ajili ya viumbe wawili hawa. Sasa wacha washirikiane wapinzani wa Allah wa kibinadamu na wa kijini, wamuache Allah upande wa pili, wafanye mashindano yao, walete maneno yatakayothibitisha kwamba Qur'ani ni uongo, si maneno ya Allah Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema la ya'tuna bimithlihi, hawana uwezo wa kuleta kitu kitakachokuwa mfano wa Qur'ani. Yani kakataa kabisa. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watakaa wachukue muda wasaidiane, wanadamu wasaidiane na majini wafanye kazi hii, hawaiwezi. Kwa mshindani hapa huingia ari. Kwa nini anatushusha thamani? Kwa nini tusiweze? Sasa nafsi zao zitawatuma waingie kwenye mashindano, washindane. Allah kishawakatalia, hata wakiingia kwenye mashindano hawawezi kufanya hilo jambo. Haiwezekani mtu au jini kutunga maneno yake akasema nitayafanya yawe kama Qur'ani. Haiwezekani. Mwenye hayo maneno anasema. Qala al-Baydawi, amesema Imam Baidawi, al-maana, maana ya maneno haya kwenye aya hii, ud'u lilmuaradati min hadarikum au rajwatikum muawanatin min insikum wa jinnikum wa alihatikum ghaira Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawaambia washindani wake, natoa ruhusa na kuruhusuni, waiteni wataalamu wenu kwa ajili ya kushindana na Qur'ani. Mtakaofaulu, mtakaofanikiwa, mkiwapa mwaliko wenu wakauitikia, wakaja na wakashiriki kufanya hiyo kazi. Na wale ambao mnatarajia tukiwataka msaada watatusaidia, min insikum, katika binadamu wenzenu, wa jinnikum, na majini. Nyinyi binadamu iteni binadamu wenzenu, na majini itaneni, mkusanyike pamoja. Wa alihatikum, na hao waungu wenu mnaowapigania, mnaowapambania, mnaowalindia hadhi zao, kwamba hadhi ya Allah anayoitangaza huyu mtume wake ishuke, ili mlinde hadhi za waungu wenu wengi, maana wao wanao wengi waungu wao. Sasa nyinyi na waungu wenu na wataalamu wenu wa kibinadamu na wataalamu wenu wa kijini, kusanyikeni pamoja, mulete hili shauri La kuleta kitu kitakachoishinda Qur'ani. Qur'ani ianguke, hayo maneno yenu yawe juu. Ghaira Allah subhanahu wa ta'ala, lakini asiwe Allah, hao mtakaowaita asiwemo Allah, yeye ndo mnampinga sasa. Kwa hiyo mnashindana naye, yeye atakuwa yuko upande wa pili, upande mwingine mkae nyinyi na kila mtakayeweza kumuita. Fa innahu la yaqdiru an yati bimithlihi illa Allah, kwa sababu haya ni maneno ya Allah, hakuna mwingine anayeweza kuleta mfano wa haya ila Allah mwenyewe. Sasa yeye ndo anakwambieni haya maneno yangu nimeyatuma kwenu, nyinyi mnakataa, basi kaeni upande wa pili, mlete ya kwenu bora zaidi kuliko haya, na shirikianeni na kila mtakayeweza kupata ushirikiano wenu, ushirikiano naye, mulete maneno ya kushinda haya maneno ambayo nyinyi mnayapinga na mnayakataa. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. In kuntum sadiqina annahu mukhtalaqun wa annahu kalamul bashari, ikiwa kwenye hoja zenu mnazotoa za kuipingia Qur'ani nyinyi mmesema kweli. Hoja gani wanazotoa? Wanasema Qur'anun mukhtalaqun, hii imezuliwa, ni ubunifu wa watu. Kama imezuliwa na nyinyi zueni, kama imetungwa na watu na nyinyi tungeni. Sasa kama madai yenu ni kweli, basi leteni na nyinyi. Wa annahu min kalami albashari, na kama mnavyosema hii Qur'ani ni maneno ya binadamu, watu ndo wanamfundisha huyu Muhammad. Kama kuna watu wanamfundisha, waiteni wanaomfundisha yeye na wengine, mkae pamoja, mulete kitu bora zaidi kuliko hichi. Duniani watu si wananunuliwa? Mtu kama yuko vizuri anafanya kazi kwa manufaa, wanasema kikwazo bwana kwa letu ni fulani, basi mtu hununuliwa, wanaweza wakamjia wakamnunua. Sasa hao hao ambao wanamfundisha yeye, chukueni nyinyi, wawe upande wenu. Hao mnaodai wanamfundisha yeye, chukueni nyinyi, wawe kwa upande wenu, mulete kitu chengine kitakachoshindana na Qur'an. Allah tu na mtume wake wawe upande mmoja, nyinyi nyote kaeni upande wa pili, mulete kitu kama hichi. Wajawabuhu mahdhufun, jawabu haipo kimaandishi. Dalla alaihi ma qablahu, lakini dalili ya jawabu ya maneno haya inaashiria maneno yaliyotangulia huko nyuma. Maneno yaliyotangulia huko nyuma kabla ya haya, kabla ya hii challenge, yanaashiria kwamba watu wanadai Muhammad kazua mwenyewe haya maneno, au kuna watu wanamfundisha, si maneno ya Mungu. Sasa kama haya ni kweli, basi jambo dogo tu, kama yeye kafundishwa, tafuteni na nyinyi wataalamu mnao wengi. Huyu hajui kusoma wala kuandika, wasomi mmewamiliki nyinyi. Kusanyikeni wasomi wa kijini na kibinadamu, mlete maneno yatakayoishinda na kuiangusha Qur'ani. Yenu yawe juu, Qur'ani iwe chini. In kuntum sadiqin, kama ni wakweli kwenye hayo madai yenu. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtofanya hivyo, yani mkishindwa kufanya hivyo, ni maneno yanayoashiria hili jambo haliwezekani na kiumbe, hawatoliweza. Na Allah akatia taukidi hapo hapo kusema walan taf'alu, na katu hamtoweza kufanya. Ikiwa hamtofanya na katu hamwezi kufanya, ili swala mwiko haliwezi kufanywa mpaka kitasimama kiyama, hawawezi kufanya. Wamejaribu watu wengi tangu wakati huo Qur'ani inashuka, tangu huyo mtume yuhai,